Refresh.
Now stepping on refresh moja kwa moja kutoka Tanzania, habari ambayo tunayo ni kuhusiana na BEKA FLAVOUR. Tupo naye leo kwenye refresh, na cha kwanza kabisa Beka akiwa kama msanii ameizungumzia kampeni ya Wasafi Media ya tahadhari kwanza na kazi iendelee, jinsi anavyoielewa akiwa kama mmoja ya wasanii waliotunga wimbo maalum kuhusiana na corona. Kwa hivyo katika kampeni yetu hii ya Wasafi Media ya tahadhari kwanza na kazi iendelee, whether ni kwa kuvaa barakoa ama kwa kuchukua chanjo pale inapokubidi. Yeye Beka anaielewa vipi?
Unapoambiwa chukua tahadhari na kazi iendelee, maana yake ukichukua tahadhari hutopatwa na maradhi hayo, hutopatwa na magonjwa hayo, kwa sababu kama utakuwa unajua umuhimu wa kukaa mbali na mwezio na umuhimu wa kujikinga kukusanyika kwenye mikusanyiko, umuhimu wa kufanya vitu tofauti ambavyo vinahatarisha maisha yako kuweza kupata corona, tayari utakuwa na afya na utaweza kuendelea kufanya kazi zako za maisha mengine yaendelee. Lakini kama huwezi kufanya hivyo vyote, wewe unaambiwa usikusanyike, unakusanyika. Usifanye hiki, utafanya hiki. Bwana, ivaa barakoa uvai. Bwana, paka sanitizer hivi utaki. Sasa inakuwa shida kwako. Unaweza ukapata tatizo la ugonjwa huo alafu ukashindwa kufanya shughuli za kijamii ambazo zinaweza kukusaidia wewe kupata msosi, kuendesha familia yako na vitu vingine. Kwa hiyo itakuwa shida kwako. Ndio maana ya maana chukua tahadhari alafu kazi iendelee. Maana yake jilinde, linda afya yako ili uweze kupata nguvu ya kufanya kazi, kuendeleza maisha yako na mitikasi zingine ziendelee. Kwa hiyo kampeni nzuri.
Tahadhari kwanza na kazi iendelee.
Lakini kitu kingine tukirudi kwenye upande wa muziki, so Mkubwa Fella recent amewatangaza vijana wanne na kuwapatia jina la Yamoto Band wakiwa kama ni wasanii wapya kabisa, na ni jambo ambalo of course limeshangaza watu wengi sana, kwa sababu tunafahamu ile Yamoto Band iliyotoka kwa Mkubwa Fella ambayo ilikuwa ni inawakutanisha Beka, Enoch Bella, Aslay pamoja na Mbosso. Sasa this time around tumeona Yamoto Band nyingine, yani jina lile lile na ni vijana wale wale wanne, sema tu sio Enoch, sio Mbosso, sio Aslay wala sio Beka. Baada ya kuona taarifa hizi au kusikia, kitu gani ambacho unaweza ukazungumza kuhusiana na hii issue?
Kwanza mimi kwenye hilo sioni ubaya. Sioni ubaya kwa Mkubwa kuanzisha kundi lingine na kulipa jina la Yamoto, lakini akaongezea kitu kingine, New Yamoto. New Yamoto Band. Mimi sioni ubaya kwa sababu Mkubwa yeye ni mmiliki wa kituo cha kukuza vipaji. Mimi nakumbuka sio mwanzilishi wa Mkubwa na Wanawe. Mimi nilikuja na shida zangu na njaa zangu. Umeona? Nilikuta Mkubwa na Wanawe ipo. Kwa hiyo nikajoin kuomba, nikapata nafasi nikakaa. Na nilikuta wengine na wengine walikuja walitukuta sisi pale. Upo. Kwa hiyo ilitokea tu bahati nasibu ya ile bendi yetu sisi kazaliwa. Kwa sababu bendi yetu kwanza sisi hatukutakiwa kuwa bendi. Watu wajue hatukutakiwa kuwa bendi. Sisi ilikuwa toke msanii mmoja mmoja. Kama Aslay alivyotoka, ilikuwa Mbosso atoke peke yake, ilikuwa mimi nitoke peke yangu, ilikuwa Enoch atoke peke yake, na wengine ambao walikuwepo pale Mkubwa na Wanawe watoke kila mmoja peke yake. Lakini kilichotokea, Mungu bwana ana maajabu yake. Kwa sababu mimi nakumbuka Mkubwa alishanirekodia nyimbo kwa Maneke, alishanirekodia nyimbo kwa Suleshi, alishanirekodia nyimbo kwa Tachi zamani. Na nakumbuka pia hata Mbosso alishanirekodia nyimbo kwa Tachi. Alirekodiwa nyimbo pale pale kwa Suleshi, alirekodiwa nyimbo studio tofauti tofauti. Yaani dhumuni la Mkubwa alikuwa kila mmoja amtoe peke yake. Na mimi tulishashoot hadi video ya wimbo wangu nilifanyaga kwa Maneke. Tushaishoot, nakumbuka unaitwa Najima, wimbo ulikuwa unaitwa Najima. Lakini haukutoka. Baadaye ikatokea tu ya moto, yani ikatokea tu kulikuwa na kitu fulani kinafanyika, ikatokea biti ya moto, tukajikuta tunaimba watu wanne. Kuimba watu wanne, Mkubwa akasikiza wimbo akaupenda, ukaenda. Kwenda tukaimba ngoma ya pili kaenda, tatu kaenda. Kwenda sisi tulikuwa tunaitwa Mkubwa na Wanawe bendi. Upo. Lakini nyimbo yetu ya kwanza ile ya moto, ile ya kwanza ile ya moto ya moto mapenzi, ilikuwa itu hivyo. Lakini mtaani sasa watu kulingana na neno ya moto, watu kama ndo limewashika sana. Kwa hiyo wakawa wanatuita watu ndo ya moto bendi, ya moto, ya moto, ya moto, ya moto. Kwa tukajikuta Mkubwa na Wanawe ili litatuchelewesha. Mkubwa na Wanawe bendi litatuchelewesha. Tupite humu kwenye ya moto bendi. Tukapita mule. Ndo tukawa tunajiita ya moto bendi. Upo.
Kwa hiyo tukafanya vizuri, tukafanya mashow manini manini, kimetokea cha kutokea, Yamoto imekufa. Tukasambaratika sisi wenyewe, kila mmoja ka move anafanya muziki wake mwenyewe. Kwa hiyo Mkubwa alibaki na kituo chake. Sisi tuliondoka kama Yamoto. Sio tujaondoka kama Mkubwa na naye. Kituo kilibaki Mkubwa na naye. Alibaki na wasanii wengine pale tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi kuondoka kwetu bendi zimekufa Yamoto. Kwa hiyo yeye haki yake anaweza kulitumia tu ile jina kama alivyolitumia kuwapa watu wengine ili aendeleze. Sababu Yamoto tena ipo. Inakaa tu. Kwa hiyo akachukua vijana wengine kawatengeneza kama sisi tulivyokuwa tumetengenezwa. Kaamua yani kakwepa mambo yasiwe mengi. Kaongeza tu new Yamoto Band. Yuko sahihi, mimi sioni ubaya. Anataka kuwasaidia wale wafanikiwe kama tulivyofanikiwa sisi. Na mimi namuombea Mungu sana. Yaani wale vijana wakifanikiwa maana yake mimi nitafurahi. Lakini Mkubwa ni mtu mmoja kwanza mvumilivu, kwa sababu angekuwa mtu mwingine Mkubwa angeacha mambo ya muziki kitambo. Ishakuwaga TMK ikapotea, lakini bado Mkubwa yupo kwenye muziki. Tukaja sisi tumefanya vizuri kinyama, yani Yamoto sio mchezo, tulikuwa Yamoto kweli. Lakini baadaye pia katokea cha kutokea, tumesambaratika, kila mmoja afanya. Lakini Mkubwa bado yupo hapa kwenye muziki na kituo chake na katengeneza watu wengine. Kwa ni mtu gani unaona na moyo wa kusaidia watu wengine waweze kufanikiwa kuendesha maisha yao na familia zao? Kwa kitu kizuri Mungu kampa huyo mtu. Mungu anawapaga watu wachache vitu kama hivyo. Kwa Mungu amsaidie, aendelee kumpa moyo huo, awasaidie wale madogo wale Yamoto, niwe Yamoto wale, waje kuwa kama sisi Yamoto au wawe zaidi ya sisi Yamoto.
Lakini baada ya maneno kuzagaa kuwa Beka ameshindwa kudumu na mama mtoto wake, na sababu kubwa ni kwamba walikutana location. Of course mama mtoto wake ni makeup artist, ni mtu ambaye anapaka makeup. Sasa walimwengu wanadai kwamba wasanii wengi wanaokutana na wapenzi wao location au kwenye kazi, penzi lao linakuwa halidumu. Mpaka sasa ni wasanii wawili tu ambao penzi lao limedumu tena hadi kuoa kabisa, ambao ni Mr Blue pamoja na Jinako. Pengine kuna wengine ambao hatuwajui, lakini kwa haraka haraka we know Mr Blue na Jinako.
Mama mtoto wangu sijakutana naye location. Yaani yeye hakuwa na mambo haya na wala hakuwa kazi yake ilikuwa sio kuni make up mimi kunifanya chochote. Yeye alikuwa na mishe zake zingine kabisa kwao kwa Arusha. Kwa hiyo tulikutana huko, akawa mtu wangu, tukaja tukafanikiwa mpaka kupata mtoto, mambo mengine yakaendelea hivyo. Kwa hiyo sikumtoa location na sio mbaya. Yaani wapo watu wanakutana location na bado still mapenzi yao yanakuwa yanadumu. Na wapo watu wanakutana sehemu tofauti nzuri bado vita zile zile. Kwa hiyo hamna ubaya. Kokote mapenzi yanatokea tu kokote kule. Wala usione, yani usiseme sijui oh, location sijui, yani hamna kitu kama hicho. Yeah.
Wako yule si mpaka poda yule mtu wa makeup.
Sasa makeup yani makeup kajifunza hapa hapa Dar es Salaam. Kajifunza hapa hapa, kajua hapa hapa na mishe zake, biashara zake kaanzia hapa hapa.
Wewe ndo ulimlipia chuo?
Sihusiki chochote kwenye, yani kwenye mishe zake sihusiki na chochote.
Kumbe ndo maana alivyokuacha amekuacha sawa sawa tu. Kwa sababu una mchango.
Sawa sawa kabisa.
Sawa sawa mwanangu.
Yani good, yani hajakosea yani.
Si tunaishi maisha yetu.
Tunaishi maisha, si maisha si yanaenda au unaonaje? Ulitakaje sasa?
Kwa nini umeendelea kuimba in love na sio out of love?
Kitu ambacho watu wanatakiwa kujua, mimi ni mwanamuziki alafu nafanya biashara muziki, lakini nipo kutoa huduma kwa watu ambao wanasikiliza muziki. Kwa hiyo siimbi na sijiimbii mimi, yani sirekodi nyimbo kwa sababu nijisikilize mimi, naimba kwa sababu ya watu wasikilize, wapende wasikilize. Alafu wakipenda wakisikiliza ndio mimi maisha yanaenda. Upo. Kwa hiyo haijalishi mimi nipo kwenye situation gani, yani nipo kwenye love au nipo kwenye out of love, yote mimi hainihusu. Mimi nachoangalia kwamba time hii natakiwa niwape nini mashabiki zangu. Kwa sababu sio kwamba mimi sipo kwenye in love basi ndo watu wote huko mtaani hawapo kwenye love. Wapo watu wanaenjoy maisha, mapenzi yao wanaishi kama wako, yani kama wako peponi, yani kama wako Bongo, wako Ulaya, kama wako, kumbe wana shida, yani shida, lakini mapenzi yao yanawapa faraja, wana enjoy. Kwa hiyo In Love ni wimbo ambao unahusu watu wote ambao mapenzi yao wanafurahia. Changamoto zote yani wao zinapita, wao wana enjoy. Kwa hiyo ni wimbo wa watu. Kwa hiyo ikitokea time nyingine naweza kuimba wimbo wa out of love, yani mtu kaumizwa kafanyaje, ni kwa ajili yao, kwa sababu kwenye jamii pia wapo watu wao wametendwa huko. Watu wanasikia siku hizi watu wanachomana hadi petroli huko. Kwa wale pale ilikuwa penzi lao lilikuwa lina shida. Upo. Kwa hiyo mimi haijalishi nipo kwenye sehemu gani kati ya hizi, nipo kwenye mapenzi au sipo kwenye mapenzi, lakini naimba kwa ajili ya watu. Na Ujumbe kwa mfano kwenye In Love ni wimbo mkubwa. Kiukweli ni wimbo mkubwa katika nyimbo ambazo zimetoka sasa hizi, wimbo mkubwa. Kama utasema sio mkubwa, basi wewe una shida yako binafsi.
Refresh.